Assalamu alaikum, karibuni Juhys Kitchen. Leo nitawafundisha jinsi ya kutengeneza hii chicken chop tamu sana na rahisi kabisa kutengeneza. Ukitizama hii video mpaka mwisho na wewe utaweza kutengeneza sawa sawa kama hivyo au pia zaidi. Kwa mahitaji utahitaji vifua vya kuku kama hivyo vilivyosafishwa na kutolewa ngozi, unaona. Alafu utaweka kijiko kimoja kidogo cha chumvi, kijiko kimoja kidogo cha pilipili manga, pilipili nyekundu, na pia utaweka kijiko kimoja kidogo cha soy sauce kama hivyo. Okay. Alafu utaweka na thomo 4 zilizopondwapondwa kama hivyo, na kijiko kimoja kikubwa cha mafuta, na pia nitakamulia nusu ya limau. Alafu sasa hivi utachanganya vizuri mpaka kuku wako akole spices vizuri. Na sasa hivi kama unavyoona kuku wetu kashakolea vizuri, utamfunika na utaweka kwa fridge kwa lisali moja. Okay. Na baada ya lisali moja tutakuja kumchoma kuku wetu. Utaweka mafuta au samli kwenye pani yako kama hivyo. Mimi nimetumia hii grill. Alafu utamweka yule kuku wako na utamchoma kila upande mpaka awe golden brown. Okay. Na baada ya kuku wetu akishaiva kila upande kama hivyo, utamtoa na utamweka pembeni. Unaona kama hivyo. Alafu sasa hivi tutaendelea na kupika sauce. Utaweka gram 60 za samli kama hivyo au siagi, na utayayusha siagi yako kama hivyo. Na baada ya kisha yayuka utaweka vijiko 6 vya unga, unaona. Na utachukua mchapo na utachanganya vizuri mpaka kila kitu kichanganyike vizuri.
Na baada ya unga wetu ushachanganyika vizuri na ile siagi, utaweka maji mililita 500 kama hivyo, na utakoroga tena vizuri kuchanganya kila kitu vizuri. Okay. Na utaendelea kuipika kama hivyo mpaka iwe nzito, lakini hakikisha haigandi. Alafu utaweka mushrooms, mimi nimetumia kama hizo zilizoslisiwa ndogo ndogo, na utachanganya tena vizuri na ule unga wako kama hivyo. Alafu nitaweka kijiko kimoja kikubwa cha soy sauce na utaendelea kuchanganya vizuri. Alafu nitaweka na kikombe kimoja cha supu ya kuku kama hivyo, na utaendelea tena kuchanganya mpaka mchanganyiko wako ushikane vizuri kabisa. Alafu nitaongezea tena kidogo kijiko kimoja kidogo cha soy sauce kama hivyo, na nitakoroga tena kuchanganya kila kitu vizuri. Na utaipika sosi yako kama hivyo. Alafu sasa hivi nitaongezea na kuweka nusu kijiko kikubwa cha pilipili manga, na nitaendelea kukoroga. Na sasa hivi kama unavyoona sosi yetu ipo tayari. Na sasa hivi tutapakua ule kuku wetu kama hivyo, na utamwagilia ile sosi yenyewe ulipika. Unaona eh? Na sasa hivi kama unavyoona chicken chop yetu ipo tayari kuliwa, tamu sana, na kama ulivyoona rahisi kabisa kutengeneza. Unaweza ukalia nao kitu chochote kile. So kama umependa hii video naomba like ili nipate kujua niwaletee mapishi mengine. Usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele iliyopo pembeni ili usipitwe na video yote nitakayopost baadaye. Na kama una swali lolote naomba uache hapo kwenye comment section below, na pia ushare hii video na wenzako na wao wapate kujifunza. Unaona eh? Tamu tamu sana. Bila afya na maasalama.